Andika kichwa kinachosema Roho ya Ufuatiliaji. Tufungue kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 25 mpaka ule wa 35. 25 mpaka 35. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Akamwambia, nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa. Kwa sababu kuhani mmoja alishuka kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. 32. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hebu sema akamtunza. Asante. 35. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Tumalizie 36 na 37. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi alikuwa jirani wa yule aliangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Amen. Kumbuka tunachojifunza kinaitwa roho ya ufuatiliaji. Maana yake unapo zalisha kitu lazima pawepo na kukifuatilia kwamba kile kitu kinakuwa, kinasimama nyakati ngumu mpaka kinaweza kujisimamia chenyewe. Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto, nadhani mlango wa 3 kama sijakosea, alisema kwamba ni Wakorinto wa Galatia, alisema kwamba mimi nimepanda, Apolo ametia maji, lakini mwenye kukuza ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo utaona kuna kamchakato hapo kuhusiana na kanisa. Kuna swala la kupanda na kuna swala la kutia maji. Alafu Mungu anafanya kazi ya nini? Ya kumkuza huyo mtu. Kwa hiyo unaweza ukafanikiwa kupanda mbegu ya wokovu ndani ya mtu. Amempokea Kristo, amelia, ametubu dhambi zake, amemkubali Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Mbegu imepandwa, lakini mchakato haujaisha. Lazima huyo mtu atiwe maji, aanze kumwagiliwa, na mmea ukatokatwe sehemu ambayo hutakiwi, magugu yaondolewe, kuna vitu vinasumbua, dawa zipigwe mpaka mmea nao ukue, uzae matunda, mbegu zipandwe nyingine, mimea iendelee. Kwa mchakato wa wokovu sio mchakato wa siku moja. Andika hivi, mtu anaokoka siku moja, lakini swala la ukuaji linachukua maisha yake yote. Kwa hiyo kumhubiria mtu na kuokoka ni tukio la siku moja, lakini kumfuatilia asimame ni tukio la mwendelezo, ni swala la mwendelezo. Kumfuatilia mpaka asimame ni swala la mwendelezo. Kwa hiyo tunaposema Jumamosi ni siku ya uinjilisti, hilo ni tukio moja tu. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tunazalisha tukio la mwendelezo kumfuatilia huyu mtu. Kuna watu tukishaenda kuhubiria ndio imeisha, majina tutasubmit kwa kiongozi wa zoni, kiongozi wa seli, atafia mwenyewe, nitamfia mwenyewe. Tunasubiri tena Jumamosi nyingine mwisho wa mwezi tukashuhudie, majina atapewa mtu mwingine. Hapana. Ni bora tusizae. Ni bora tusizae kama tunafanya mchezo huo. Lakini kama tunataka kuliishi neno la Kristo, Lazima tuzae na tukifuatilie kile ambacho tumekizaa. Sasa tuangalie mambo kadha wa kadha kama 8 kwenye huu mstari, alafu tutaingia kwenye kitu kingine. Tunajifunza nini kwenye huu mstari? Jambo la kwanza ambalo tunaliona kwenye hiki kipande ni kwamba hii habari yote ya Msamaria kufanya hichi kufanya hichi ndio msisitizo wa sura ya upendo. Sura ya upendo kwa jirani zetu. Kwa sababu watu wengi tunaonaga tu Msamaria mwema. Sawa, Msamaria mwema ni ndio mmoja wapo wa character kwenye hii story, lakini theme yenyewe ni nini? Yesu anataka kutuonyesha upendo kwa majirani zetu. Kwa kutaka kujua wewe unampenda jirani au humpendi, unatakiwa ujireflect kwenye hiyo kitu. Sasa siku ya leo, kwa sababu tunaangalia habari za kuleta watu kwa Kristo, hiki kipengele au hiki kifungu tutakitazama kama mtu ambaye ameenda mahali akamkuta mtu hajampokea Kristo, maana yake amepigwa na wanyang'anyi, amenyang'anywa nguo, ana majeraha, ameharibiwa kabisa na ameachwa pale karibia tu anataka kufa. Then kuna watu wanapita pembeni wanamwacha. Ila wewe sasa mwana Living Water ndio umekutana naye, ndio Msamaria mwema. Umesema nina majukumu yangu mengi, nina biashara yangu. Kwa sababu Msamaria mwema alikuwa na safari yake, sio kwamba alikuwa tu amekaa nyumbani. Huyu mtu ana business zake, ana ratiba yake, sio kwamba hana ratiba. Kwa hiyo watu wanaokuja kwenye ushuhudiaji wa Jumamosi hizi au wanaotoka binafsi nyumbani kwenda kushuhudia, sio kwamba hawana ratiba, wana majukumu yao. Usiseme mimi nina mambo mengi siwezi kushuhudia. No. Huko unapokuwa na mambo mengi kuna watu wa kuwashuhudia hata huko. Kwa hiyo hii habari inasisitiza juu ya upendo kwa jirani zetu. Jambo la kwanza, ili tuweze kufanya uinjilisti na kuwalea watu, kuwafuatilia, lazima tuwapende. Lazima upendo wa Kristo uwepo. Upendo wa Kristo uwepo. Kwa hiyo hii kitu pia inatupima kiwango gani tunampenda Kristo. Sababu Yesu ndo alisema, Petro unanipenda? Sanga unanipenda? Kama unanipenda, lisha kondoo zangu. Kama unanipenda, chunga. Nimeshawafanya kondoo, sasa wachunge, walishe. Ndio nitajua kwamba kweli wewe unanipenda. Hapo sehemu nyingine akasema, kama unanipenda, yaishi maelekezo yangu. Sababu kumpenda Mungu ndio kuzishika amri zake. Amri mojawapo, mpende jirani. Amri nyingine, lisha kondoo zangu. Chunga. Kwa namna mojawapo ya kuonyesha kwamba kweli tunampenda Kristo ni jinsi ya kudili na waongofu wapya, kuwaokoa, alafu kuhakikisha wanasimama. Kwa upendo ndo msingi wa hii kazi, watu wa Mungu. Ndo msingi. Tunapenda majirani zetu, tuwafuate. Tuwafuate. Tusichukuliwe na shughuli za maisha, kwa sababu hao waliomtangulia yule Msamaria walikuwa kuna kuhani na kuna Mlawi. Yaani hawa ni viongozi wa kidini, watu ambao wanaijua Torati, watu wamefundishwa, wanaelewa nini maana ya Mungu kwa kipindi hicho. Lakini walipokutana na ile kesi wakapita kona. Nisijinajisi, nisipoteze muda wangu, nisije nikaingia hapa na mimi nikanyang'anywa. Mavisingizio vingi. Kwa hiyo visingizio havikuanza leo, vimeanza miaka. Lakini Msamaria mmoja akasema hapana, hii kesi inanihusu. Huyu mtu anatakiwa asaidike, na mimi nipo kwenye nafasi ya kumsaidia. Mimi ndio mwenye uzima, mimi ndio nimeibeba hiyo kweli, mimi ndio mwenye Roho Mtakatifu. Nitamwekea divai, nitampaka mafuta. Ndio alifanya zile shughuli pale kwa huyo mtu, akamchukua mpaka sehemu ya kumtunza. Kwa hiyo jambo la kwanza tunataka tulifahamu wote ni kwamba ili ushuhudiaji ufanyike lazima upendo wa Kristo uwepo ndani mwetu. Na Warumi 5:5 inasema Roho Mtakatifu amelimimina pendo la Kristo ndani yetu. Kwa ulipompokea Kristo kuna kaupendo kameingia kadogo. Jinsi unavyoendelea kulisikiza neno la Mungu na kulisikiliza na kulisoma, upendo wa Kristo unaongezeka. Kwa hiyo kilichobaki ni matendo, kwa sababu anasema hatupendi kwa neno, tunapenda kwa matendo. Huwezi kusema nampenda Mungu alafu anasema lisha kondoo zangu, simlishi. Huwezi kusema nampenda Mungu alafu sifanyi yale maelekezo yake.
Kwa sababu hili ni kanisa la neno, maana yake tunaamini ndani mwetu tunao upendo unaowezesha kuwafikia wengine. Kama umeelewa sema amina. Jambo la pili tunaloliona hapo, wajibu wa kwetu ni kumtoa mtu kwenye eneo hatarishi la wanyang'anyi na kumpeleka eneo salama la matunzo. Wajibu wetu tunachojifunza hapo ni kumtoa mtu eneo hatarishi la wanyang'anyi na kumpeleka eneo salama la matunzo. Unamchukua mtu kwenye eneo hatarishi, unampeleka eneo salama. Kwa sababu kama nitamtibu na kumwacha pale pale, ataumizwa tena. Kwa sababu wanyang'anyi unaweza ukarudi tena kumuumiza pale. Kwa lazima nimtomoe pale eneo la hatarishi, nimpeleke eneo salama. Sasa salama ni wapi? Salama ni kanisani. Salama ni wapi? Salama ni kwenye chini ya miguu ya Kristo ya mafundisho. Salama ni wapi? Salama ni kwenye ushirika na Kristo. Usalama wake uko wapi? Usalama uko kwenye ibada. Kwa lazima huyu mtu nikishamshuhudia ameokoka sasa, nianze kuona sasa nimepata mtoto. Tazama kwa ajili yangu amezaliwa so and so. Namtaja. Kwa hiyo ninacho kibarua cha kuhakikisha huyu mtu anasimama. Na nimesemaga siku za nyuma hapa, swala la kumkuza mtu kwenye wokovu sio swala dogo. Niwaambie ukweli, sio swala dogo. Linafaa watu wazima kiimani, kwamba nimekubali kuifanya hii kazi, nijitoe, kwa sababu ni la muda mrefu, sio la dakika mbili. Niwape ushuhuda wangu mimi ya ile mwezi wa 8, baada ya Apostle Lilian kutupa maelekezo. Walitoa maelekezo siku ya Alhamisi kwa sababu ilikuwa ni Bible study. Ilipoisha tu akatoa maelekezo kwamba mwezi huu wa 8 shughulikia mtu mmoja. Mimi nilipofika Jumamosi nimefanya shughuli zangu nyumbani, ikafika jioni nikasema ngoja sasa nitoke nikafanye ule wajibu wa kutafuta mtu mmoja. Kwa hiyo nikawaza niende wapi? Niende wapi hapo? Nikasema ngoja niende eneo la Kawe ili iwe rahisi nikishamhubiria mtu akaokoka huko, iwe rahisi ratiba zangu za kuja kanisani niwe naweza kumpitia na kuzungumza naye kipindi hicho hicho. Basi nikasema ngoja niingie kwenye duka. Nikamkuta kijana mmoja, nikaanza kumuuliza, "Sie, habari ya kwako, unauzaje hichi, unauzaje hichi, unauzaje hichi?" Wakati nachagua vitu anavyoviuza, nikapata neno la kumuuliza. Nikamwambia, "Hivi wewe umeokoka?" Akaniambia hapana. Tayari ameshafungua mlango. Kwa hiyo kwanza unajua maana ya kuokoka? Akasema sijui. Nikueleze kidogo juu ya kuokoka. Akasema tayari nimepata wasaa. Tukaanza kuzungumza, tukazungumza. Wakija wateja tunatulia, anahudumia, wakiondoka tunaendelea. Ulipofika muda ndani nikasikia sasa mwambie habari ya kumpokea Kristo sasa hivi, wala usichelewe. Huyu tayari yuko ameshaiva. Ile ukimtazama kwa macho unaweza usifikiri kama iko sahihi, lakini sasa si unafanya na Roho Mtakatifu. Sawa? Ndio nakufundisha hapo kwamba kuna habari ya kushuhudia pamoja na Roho Mtakatifu, usifanye kichwa kichwa. Kwa hiyo unamshuhudia huku unasikiliza ndani maneno ya kusema, kitu cha kufanya, maneno ya kusema, kitu cha kufanya. Kwa sababu Roho Mtakatifu pia anaweza kukupa neno la maarifa juu yake. Akakubali, nikamuongoza sala ya toba pale, nikamuombea, nikachukua namba yake ya simu tukabadilishana. Sasa nikajua tazama umepata mtoto wa kiume na jina lake utamuita Samueli. Nikaondoka. Sasa nikajua ninacho kibarua cha kuhakikisha huyu mtu anasimama. Nilipofika tu niko narudi njiani nikamtumia message, hongera kwa kuokoka. Bwana ndio sasa ndio Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima uanze kusema naye kwa sababu huyu mtu hajui mambo ya wokovu ni nini. Umesema naye pale lakini pengine hawezi kuyakumbuka. Kwa hiyo nikamtumia ujumbe wa hongera ya kuokoka, ajisikie vizuri. Sasa hivi wewe sasa umepewa uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu na nini? Nikaenda nyumbani. Baada ya siku mbili unamtumia tena message, nikamtumia message. Weekend iliyofuata, kumbe nilivyoondoka ile wiki, yani ile wiki nzima pale, kuna magugu yamekuja kupandwa. Basi nimefika pale tunaanza kuzungumza, akaniambia sasa mtumishi, yeye ananitaka mtumishi, mtumishi, kuna vitu naona unanichanganya. Vitu gani tena nakuchanganya? Mbona siku ile wakati nakushuhudia ulisikia raha, ukaona furaha na nini? Akasema bwana, Kuna kitu nimeambiwa hivi, nani amekuambia? Watu hawa. Okay, wamekuelezaje? Wakaanza kuniambia habari za Yesu na nini, kwamba Yesu sio Bwana, sio Mungu, vitu vingi. Okay. Story tu ya kurahisishia hapa ni kwamba nikaja kujifunza kwamba mtu aliyeokoka yuko very fragile, yani ni mlaini sana kuathiriwa. Kwa hiyo akikosa usimamizi yule mtu unampoteza. Sasa fikiria Jumamosi hiyo nimefunga safari yangu ya kwanza, nimeacha shughuli zangu, nimeenda mpaka pale, nimetumia muda wa kumsikiza Roho Mtakatifu mpaka amenielekeza. Nimefika huko nimemshuhudia mtu masaa kadhaa ameokoka. Leo naondoka, kuna mtu tena anakuja anataka kukiharibu hichi kitu. Nikasema haiwezekani. Tutapambana mpaka hizi mbegu haya magugu yaondoke hapa. Kwa hiyo nikaanza kumfunulia, kumsaidia sasa kujua habari sahihi. Kwa hiyo kila siku nikifika, kila Jumamosi, mara nyingi nakaa Jumamosi ndo napata nafasi. Kila Jumamosi nikifika namuuliza una maswali gani kwanza ili nijue kuna kitu kimemchanganya au hamna. Tukishamaliza maswali ndo tunaanza sasa masomo yetu. Kwa hiyo anaendelea na wokovu huyo mtu mpaka sasa. Mpaka sasa. So wajibu wetu ni kumtoa mtu kwenye uharibifu, alafu nampeleka mahali pa matunzo. Matunzo yanachukua muda. Maana yake hata sasa hivi ninavyozungumza bado huyo mtu nahitaji kuendelea naye mpaka nihakikishe yeye atasimama mwenyewe. Na kati ya kitu ambacho nilianza kumfundisha, yani baada ya kumfundisha habari ya wokovu naendelea naye, nikaanza kumfundisha sasa umuhimu wa neno ili aanze sasa kulisoma neno. Na nikagundua wale jamaa walivyopita na wao wakamwambia download Biblia ya kwao. Kuna Biblia inaitwa Jehovah Witness Bible ambayo ina mistari imeondolewa. Kati ya kitu ambacho nikutana nacho, ngoja niwaambie hapa ili pengine na wewe utapokuwa unadili na mtu ujue. Kuna mstari unaosema wanaoshuhudia mbinguni ni hawa: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Hiyo Biblia yao haina huo mstari. Ni kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5. Haina huo mstari kwa sababu wao hawataki kumuona kama neno ni Mungu. Wameondoa. Kwa wakati nataka nimfundishe kwamba Yesu Kristo ni Mungu pia, nikamwambia fungua waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari sio wa 5 wa 7. Kufika kwenye ile akafungua sasa ile Biblia yao jamaa, haupo. Umesoma Biblia gani? Mbona mimi kwangu inayo? Kuchungulia nikakuta kuna Biblia nyingine zimeshachakachuliwa. Nikamwambia sasa hii Biblia hii installed haitaki kuwepo hapa. Soma hii Biblia ambayo ndo tunaitumia Wakristo wote. Kwa swala la kuhakikisha mtu anasimama sio swala dogo. Ni la kujitoa. Sikiliza, mimi silipwi na mtu. Sifanyi ile labda apostoli anione, najua ninawajibika kwa Kristo ambaye ndo amempa maelekezo. Na nitapokuwa nikifanya hivyo kuna kitu kinajengeka. Ningejuaje haya mambo mnakwambia haya? Unapofanya ndio Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako anazidi kujiimarisha. Hii tunasema karama, huduma mbalimbali zitatokea wapi kama uende kwenye field? Utajuaje kusikia sauti ya Mungu kama uende kwenye field? Lazima uingie kwenye field. Mungu atawezaje kushughulika na mambo yako kama wewe ushughuliki na mambo yake? Kwa swala la kumwokoa mtu ni moja, ni tukio, ila swala la ulezi, kumfuatilia, ni la mwendelezo. Haleluya. Pointi ya tatu, ukishamtoa sasa unampeleka kwenye eneo la matunzo kama alivyofanya mwenzetu. Pointi ya tatu, hatupaswi kujali hatari yoyote, aibu yoyote, wala dhihaka kwenye kazi hii. Hatupaswi kujali hatari yoyote, aibu yoyote, wala dhihaka kwenye kazi hii. Na kuonyesha tu vitu ambavyo vimetokana na hiyo passage Yesu aliyoizungumza. Kwa utamuona yule Msamaria alipofika pale hakujali kwamba hivi nikishuka kama hawa wanyang'anyi wako pembeni, si na mimi watanipiga, watachukua na punda wangu, watachukua na vitu nilivyobeba. Kwa sababu Biblia inasema alipofika kwenye ile sehemu ya kutunza wageni akatoa na fedha. Kwa hiyo mtu alikuwa na fedha, hakujali kwamba litatokea lolote hapa. Kwa wewe pengine ni bosi huko ulipo, pengine ni mtu mzima, mama fulani, baba fulani, pengine ni kijana fulani. Inapokuja habari ya kumleta mtu kwa Kristo, usiviangalie, usiangalie hatari, usiangalie aibu, usiangalie dhihaka. Fanya kazi ya Injili. Timotheo akaambiwa fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Kuna habari ya kufundisha ipo, lakini uhubiri wa Injili, kwenda kuhubiri, Timotheo anaambiwa fanya kazi ya mhubiri wa Injili ambayo haiangalii watu, haiangalii hatari yoyote, haiangalii mifumo inasemaje, ili mradi Bwana ameshaweka neno, nitaifanya.
Ikitokea siku umekutanishwa na mtu fulani mkubwa, sijui ni jaji, sijui ni mbunge, lakini Bwana amesema sema naye, usiogope, sema naye. Sasa pia kuna mjakazi wa mkuu wa majeshi wa Syria alisema habari ya Elia na mtu akapona. Sinafahamu habari ya Naaman? Alikuwa ni house girl. Alisema naye tu, naye akatumia ujanja akasema na mama, mama akaifikisha kwa mzee, mzee akaenda kupokea uponyaji wake. Kwa hiyo usihofu wala usiwe na aibu. Watu watanionaje? Sema Yesu atanionaje nisiposhuhudia? Yesu atanionaje nisipofuatilia? Pointi ya nne. Pointi ya nne. Swala, andika, swala sio kumuokoa tu, swala ni kumtunza hadi aweze kujisimamia. Swala sio kumuokoa tu, swala ni kumtunza hadi aweze kujisimamia. Swala sio kumuokoa tu, swala ni kumtunza hadi aweze kujisimamia. Kwa hiyo utaona mafundisho yaliyokuwa hapo nyuma tulikuwa tunasisitiza sana, nenda kashuhudie, lete watu kwa Kristo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hicho sasa kimeingia. Sasa tunaingia hatua ya pili, kuhakikisha sasa ninamfuatilia mtu aweze kusimama, mtu aweze kupatikana, mtu aweze kuwa Mkristo. Linachukua muda. Mara kwa mara nimekuwa nikitoaga ushuhuda ili wanasema company memory, ili organization memory, ili jambo lijulikane ndivyo lilivyokuwa, lisije likasahaulika miaka yote. Unajua sasa hivi Living Water ni karibu na timiza miaka karibu 25, 20 mpaka 25. Sasa mimi nilipokuja hapa Living Water miaka hiyo ya nyuma, nikawa tu nakuja na kutoka, nakuja na kutoka, nakuja na kutoka, naenda ibada ya mjini. Ni mpaka siku Apostle Lilian, kipindi hicho alikuwa ni pastor, aliponi baada ya Bible study akaniambia, wewe kijana unasali seli gani? Nikamwambia sina seli. Unaishi wapi? Naishi Magomeni. Aha, akamuita Priska, alikuwa kiongozi wa seli ya Magomeni. Priska, huyo mtu wako aanze kusali. Kwa hiyo nilipoanza tu seli ya Magomeni ndio nikaanza kuwa mshirika halisi wa Living Water. Lakini ni mtu alipoanza kunifuatilia, naona huyu mtu anakuja anatoka toka, anakuja anatoka, kama eleweki eleweki. Kumbe ndo pastor wa vijana. Kwa hiyo wewe unaweza kumkuta mtu yuko pale nje, umemdharau tu, unamwona, unamshuhudia. Unamshuhudia yule, huyo ni mtume wa mataifa. Wewe hujui, unamwona tu, huyu hapa kama eleweki eleweki, huyu sister du. Wewe unamshuhudia mama wa mataifa. Weka tu nia, wewe fanya tu kile ambacho Bwana anakuambia kufanya kwa wakati huo, hujui unamtengeneza mtu gani. Sasa fikiria mtu ambaye alimshuhudia Apostle Ndegi, baba yetu. Sasa alimuona tu kijana labda wa shule amenyosha mikono tu, kumbe huyo ni mtumishi apostle wa kweli, mtume kwa ajili tu ya kweli ya Kristo. Kwa hiyo usichukulie hiyo kazi kiurahisi, watu wa Mungu, ifanye kwa bidii. Kwa hiyo point inasema kwamba swala sio kuokoa, hiyo tunaivuka sasa. Swala ni kuhakikisha huyu mtu anafanya nini, anafuatiliwa aweze kusimama. Hilo ni tukio la mwendelezo. Kwa hiyo inapotokea umefanikiwa kumshuhudia mtu akaokoka, jua sasa kibarua ninacho ambacho haiki, maana yake nina malipo ya mwendelezo. Ulipookoka umepata labda mshahara wa siku hiyo tu, mambo yameisha. Sasa unapoendelea kumsimamia, maana yake ninafanya nini? Na posho yangu ya kila siku sasa. Na posho yangu ya kila siku, na posho yangu ya mwendelezo. Kwa ndio maana ni wajibu wetu kuhakikisha tunafanya hii kazi kwa bidii. Haleluya. Pointi ya ngapi tunaenda? Pointi ya 5. Ziko kama pointi 8, kwa nitazisoma sema tu kwa ufupi fupi kabla sijaingia kwenye mambo mengine. Andika, zipo gharama utakazoingia ukiamua kuishi kwenye upendo huu wa kumpenda jirani. Zipo gharama utakazoingia ukiamua kuishi kwenye upendo huu wa kumpenda jirani. Na jirani ndo huyu ninayemzungumza hapa sasa. Gharama ya kwanza ambayo utaingia ni gharama ya muda. Gharama ya pili ambayo inaweza ukaingia ni gharama ya pesa. Ipo, nisiifiche, ipo. Gharama nyingine unaweza kuingia labda ni gharama ya heshima yako. Ipo. Kumfuatilia mtu kunahitaji muda, muda.
Utatakiwa kuwa na muda kufanya hilo jambo. Kama ni movement ya kutoka point A uende mpaka Magomeni, uende mpaka Chanika kumfuatilia, huo ni muda. Na hiyo kwenda ni nauli. Kama ni gari ni mafuta. Kama ni kutuma message umeweka salio hapo. Kama ni kupiga simu kuna fedha hapo. Na kuna wakati unafika kwake unamwona kwa hali aliyoko hapa anatakiwa na yeye nimsaidie tena kwenye hili eneo analopitia hapa. Kuna fedha itakutoka hapo wakati mwingine. Kwa Mungu anatubariki kifedha sio kwa ajili yetu wenyewe, ni kwa ajili ya ufalme wake. Hebu sema maneno, sema Mungu ananibariki kifedha sio kwa faida yangu mwenyewe ila kwa faida pia ya ufalme. Kwa asante. Kwa hiyo fedha inapopita kwako, ujue kwamba kuna sehemu mimi naipata, lakini kuna sehemu Bwana atataka kuitumia. Ndio maana huyu Msamaria amepita pale kwa gharama zake, akamchukua akamweka kwenye punda. Mimi siamini kama kwenye punda walipanda wawili. Naamini kwamba kwenye punda alimpandisha mwenyewe, alafu yeye akaanza kutembea. Kwa hiyo aligharamika hapo. Na amemfikisha kwenye ile eneo la kumtunza, akatoa na fedha yake, mtunzeni. Na akasema ninakwenda kwenye shughuli zangu nilizokuwa na nitarudi tena. Ndio hiyo kurudi tena. Na gharama yote hii hapa. Hamna mtu anamlipa, hatoki kwenye magazeti, sio kwenye ile mitandao ya kijamii unapiga ta, angalia jinsi nilivyotoa. Hamna hiyo kitu. Hiyo inafanyika kimya kimya, kwa sababu malipo yake yatafanyika mbele za watu. Biblia inasema unapohusiana na Mungu katika usiri, ndivyo hivyo anavyokuja kukudhihirisha mbele za watu. Ila ukipenda kujifanya mbele za watu, unapotezwa. Kwa wewe ifanye kwa moyo, yani kwamba hii ndio biashara yangu niliyopewa hapa duniani, ya kuhakikisha roho zinaokolewa na zinakuwa nyingi kwa Kristo. Nitagharimika kwa muda wangu. Ndio maana hiyo mimi kila Jumamosi hizo jioni nazozipata naenda kwa jamaa wangu. Yaani hapo achilia watu wengine ambao nawafuatilia, huyu sasa namuongelea. Fedha yangu na heshima yangu. Kwa hiyo nikifika kwa yule jamaa tunakaa chini. Chini kabisa, hawezi kujua kama mimi ni pastor, mimi sijui nina kazi gani, mimi sijui ni baba wa watoto, hayo hataki kuijua. Naishi naye kama ndugu katika Kristo. Tunakaa chini pale. Tukae chini tuzungumze. Sema fanya kazi ya mhubiri wa Kristo. Sema fanya kazi ya mhubiri wa Kristo. Mhubiri wa Kristo. Haya, tuingie point namba 6. Mambo ni mengi, point namba 6. Inasema huhitaji kusimamiwa wala kuonekana na watu au malipo fulani ya wanadamu. Huhitaji kusimamiwa wala kuonekana na watu ama malipo fulani ya wanadamu kwenye hii kazi ya kuokoa roho na kuzifuatilia. Huhitaji hicho kitu. Kusimamiwa? Hapana. Mpaka uonekane na watu? Sio lazima. Malipo? Sio lazima. Kwa hiyo ikitokea siku hata hamna chai mahali useme yani leo hawajatupa chai. Hii chai ni ujirani mwema tu kusaidiana hapa, lakini nitakiwa sisi wenyewe tunakuja na fedha zetu, tunajihudumia, tunaenda kuifanya kazi. Lakini kwa sababu tu ya ushirika kuna haya mambo ya kunywa pamoja na nini yanafanyika. Lakini hayo yasisababishe kwamba yani kuna mtu anajua hivi chai itakuwepo au itakuwepo ili nijue nakuja siji. Sasa wewe unaishi kimjini hapa. Hapana. Chai ipo, chai haipo, kashuhudie. Watu wa Mungu, sisi tumekuwa sasa hivi, sawa? Tumekuwa kiroho, tunaingia kwenye wajibu. Kwa hiyo ukiachilia haya mambo ya kushuhudia mtu katika jumuiya, yani kama tumefanya kama seli au zoni au kanisa. Sasa na wewe uwe na vi project vyako binafsi vya kushuhudia mwenyewe bila kuelekezwa. Hivyo ndio vinakufundisha, kwa sababu vinakuondolea hali ya kusimamiwa, kusubiri utazamwe na watu kwamba sasa hivi nisipoenda kiongozi wa siri hataniona, kiongozi wa zoni hataniona, sasa nitamjibuje kiongozi? Ngoja tu niende. Kwa hiyo unaenda kwa sababu tu kiongozi. Haya nacho ina awards zake. Lakini ikitokea mtu unafanya hata usimamiwi, wewe umekuwa kiroho. Wewe umekuwa kiroho. Kwa Kwa hiyo tutapofika mwezi Disemba, lazima nitazame nyuma, hivi toka Januari ni wangapi nimeweza kuwashuhudia? Ni wangapi wameweza kuokoka? Alafu ni wangapi nimeweza kuwasimamia mpaka wanavuka huu mwaka? Utaona kuna watu hawajafika, kuna watu wameweza. Ujipime mwenyewe. Anasema kila mtu aiweze kujitathmini binafsi kabla ya kufanya tathmini ya pamoja. Kila mtu aweze. Sema mimi nitakuwa mfuatiliaji. Andika, jirani ni jirani, sio lazima niwe namjua au ananijua. Jirani ni jirani, sio lazima niwe namjua au ananijua. Jirani ni jirani. Na jirani tunayemzungumzia hapa ni yule mtu ambaye unadili naye kwenye kumuokoa na kumsimamia. Ndio maana Msamaria alifika pale wala hakujua kwamba anamjua kwa jina. Mtu yoyote ni jirani anayehitaji msaada wangu. Haleluya. Kwa hiyo nisiseme kwamba mimi naweza tu kushuhudia watu ambao ninajuana nao. Sawa, hiyo tushajifunza jinsi ya kushuhudia watu ambao uko nao kwenye environment moja, mnafanya kazi pamoja, mmetoka shule, ni watu wa shule moja, ni jamii moja, ni ndugu. Hiyo ina namna yake. Lakini pia tujifunze kudili na mtu ambaye hata simjui. Nimedondoshwa tu papu Uganda, naweza kushuhudia mtu. Nimedondoshwa tu pap Kenya, naweza kushuhudia mtu. Nimesafiri tu kip, nimejishtukia niko Mbeya, bado naweza kushuhudia mtu. Niko Chalinze, bado naweza kushuhudia mtu. Niseme hapa watu hawanijui. Haya maisha ya kumshuhudia Kristo ndiyo yanaonyesha kiwango gani mimi ninampenda Kristo. Yaani simuonei haya. Simuonei haya. Haya maisha simuonei haya. Ninafurahi kumfikisha Yesu kwa watu wengine. Alafu nikimfikisha, yani yule mtu anaona kabisa huyu mbona anamfurahia Yesu wake, yani avutiwe jinsi ninavyomfurahia. Sio unamshuhudia Yesu alafu na wewe mwenyewe kama una mashaka, alafu kama wewe yani haumfurahii. Yani lazima uonyeshe yani hii product hii, yani hii ndo superb, yani hii kwenye mji, yani ukiipata imekumaliza. Wangapi wamewahi kufanya kazi ya network marketing? Kazi yote ya network marketing. Usiogope, hatuandikishi majina. Haya mambo ya kuuza Forever Living Products, GNLD, mambo ya network. Nataka nitumie aina hiyo, asante. Hata mimi nimewahi kufanya hiyo biashara kipindi fulani huko nyuma. Nilikuwa member wa GNLD na mimi niliwahi kusomeshwa, nikaingia Kingi, nikaingia kwenye hiyo kitu. Sasa kitu ambacho nilikipenda kwa mfumo wao, sio mambo ya bidhaa, mfumo wao huo wa networking, jinsi ambavyo unakuwa unafundishwa kuielewa ile product na unatakiwa uweze kuwa presentable kwa maana ya mavazi na lugha ya kutumia wakati unaenda kuzungumza sana mtu, na ujue kwamba ninapofanikiwa kumuingiza huyu mtu kwenye hii business akanunua product au akawa member, mimi kwangu ninazidi kupanda rank au kupanda juu kwenye ile network. Kwa unajua huyu mtu ana faida kwangu kwenye biashara, anaponunua nitapata units fulani, lakini anapokuwa member sasa naye mimi napanda juu na mimi na wao wanakuwa chini yangu. Na wao wakimtengeneza mtu wanazidi kunipandisha juu na wao wanapanda tena juu na wao wanatengeneza tena network yao. Ndio maana inaitwa network marketing. Kwa hiyo ni kama mambo ya Kristo, kwamba unavomfikisha kwa mtu na wewe unazidi kupanda juu cheo chako katika mambo ya rohoni. Lakini wale walikuwa wanafundisha jinsi ambavyo ukienda kuifikisha ile product, kwanza lazima wewe mwenyewe wanasema wewe unaitumia ili uweze kuisema vizuri kwa mtu. Sababu anaweza kusema hivi, wewe unasema habari ya haya mafuta, wewe mwenyewe unayatumia, umewahi kuyaona yamefanya nini? Kwa hiyo lazima wewe uwe shuhuda wa hicho kitu. Kwa hiyo walikuwa wanatu encourage kwanza, nunua bidhaa hizi uweze kuzitumia ili wewe uweze kuwa mzungumzaji mzuri wa hizo product. Sema onjeni muone Bwana ni mwema. Kwa Kristo kama umemuonja ni mwema, kwa nini ushindwe kumshuhudia kwa mwingine? Shuhudia hata kutoka kwenye maisha yako ilikuwaje mpaka ukaokoka. Sema hata na mimi nilikuwa kijana kama wewe, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, lakini Kristo alipokutana na maisha yangu akaanza kufanya hichi, akafanya hichi. Na ndio maana anatuambia tufanye hivi na hivi na hivi.
Kuna watu wengi hapa tukianza kuifanya hii kazi ya ufuatiliaji, baadhi na mambo mengi ya vitabia tabia ambavyo vimetusumbua vitakuwa vinaachilia kabisa kabisa. Amen. Pointi ya 8 ya huo mstari, pointi ya 8 inasema hii imekaa kama swali. Andika, ni majeruhi wangapi huwa ninakutana nao njiani? Ni majeruhi wangapi huwa ninakutana nao njiani? Nikisema majeruhi sasa unaelewa nazungumza nani. Ni majeruhi wangapi huwa nakutana nao njiani? Na swali linalofuata, je, nimeamua kuwa Mlawi, kuhani au Msamaria mwema? Nimeamua kuwa Mlawi, kuhani au Msamaria mwema unapokutana nao majeruhi njiani. Kwa Msamaria mwema sana ndio mwana Living Water. Yaani utapotoka hapa sasa hivi kwenda nyumbani kwako, kuna majeruhi wengi njiani. Ukifika nyumbani, pengine hata nyumbani kwako hapo kuna majeruhi ambao wamepigwa na wanyang'anyi, wanahitaji msaada wako. Kesho asubuhi ukiamka tu unaelekea kwenye shughuli zako za kazi, wako wengi hapo njiani, ta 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 ta, mpaka unafika kazini kwako au kwenye shughuli yako, si biashara au nini. Hapo tu kwenye ile eneo wanakuja wengi chungu nzima. Siku ya kwanza, wiki, mwezi, mpaka mwezi wa 9 hujadili na mjeruhi yeyote. Umeamua kuwa Mlawi kabisa, kwamba Mlawi anapita pembeni, kuhani anapita pembeni. Hapana. Tumeamua kuwa wana Living Water. Amen. Tumeamua kuwa na, hatuwezi kukubali watu waendelee kuumia wakati tunacho kitu cha kuwapatia. Na hichi kitu kinahitaji usimamizi. Mimi sihitaji sasa hivi kwamba uanze kushuhudia watu 30. No. Anza na watu wachache. Basi kamata kwanza mmoja huyo, mwezi huo mmoja wa 9, simamia huyo. Kwa nyinyi ambao sasa mmeshashuhudia ameokoka mtu, hebu lifanyie hili zoezi kwa huyo mtu. Fuatilia, mshikilie hapo. Nitakufundisha mwishoni hapa jinsi gani vitu vya kufanya. Na wewe ambaye sasa bado hujashuhudia mtu mpaka ameokoka, chukua hili jambo. Kuna assignment ya mwezi wa 8 hujaifanya. Kuna assignment ya mwezi wa 9 ya kushuhudia hujafanya. Sasa muda umebaki mdogo, basi atafanya. Tafuta mtu alafu mfanye project yako. Amen. Haya, tuingie sasa kwenye vitu vya kufanya. Muda unaisha, vitu vya kufanya. Unaandika, ninamfuatiliaje? Ninamfuatiliaje? How do we do it? Ninamfuatiliaje sasa? Namba 1, unamfuatilia kwa kumtembelea. Physical presence, kumtembelea. Msamaria akasema nakwenda na nitarudi. Umesikia eh? Nakwenda na nitarudi. Sio kwamba naacha hela nitaenda kule nitapiga simu. Simu itafika baadaye, nitasema mambo ya mawasiliano yanapokuwa. Lakini hii habari ya kushuhudia, make sure physical presence inapatikana. Fika kabisa. Mtembelee. Kama ni nyumbani, kwenye biashara yake, au mnakutana mahali, onana naye kama vile ulivyoenda kumshuhudia siku hiyo akaokoka. Uwe na siku kabisa unamtembelea kumfikia. Ndugu yangu, naendeleaje? Habari ya maisha. Usifike tu pale ukaanza injili. Ongea kwanza habari ya maisha. Ongea tu kwa sababu hiyo inatengeneza kwanza bondi. Usifike tu pale sasa, hey, ile mitaa umemaliza. Hivi kila kitu. Hata kuona jamani wewe hata ujali mimi hapa nimefanyaje maisha, nyumbani napitia hali gani, hata biashara imeenda. Fika pale tu unaanza mazungumzo ya kawaida. Vipi biashara inaendaje bana? Ya kweli naona sasa hivi, kweli sasa hivi mambo yanabadilika ndio. Yeah, yes, ndio. Kwa hiyo mnatengeneza kuna lugha ya Kiingereza nasema rapport, yani mnatengeneza kwanza mazingira tu mazuri. Ili uwe rafiki yake pia, yani usiwe tu wewe ndio mwinjilisti. Akikuona tu ajua tayari Mathayo imekuja, tayari kuna Efeso. Hakuna pia ni mtu ambaye unajua unaingilia naye kwenye maisha. Kwani Yesu alimshuhudiaje yule mwanamke Msamaria? Alianza kusema kama ilivyoandikwa kwenye Isaya. Alisema nipe maji. Si ndio unakuja kuchota maji? Tuongee tu habari za maji. Alafu maji ya kisima yakabadilika kuwa maji ya uzima. Maji ya uzima mpaka mtu akanywa hayo maji ya uzima. Kwa hiyo lazima mazungumzo, I mean kumtembelea.
Pointi ni kumtembelea. Kwa sisi ambao tayari tumekwisha kuwahubiria watu mpaka wameokoka, make sure sasa unatenga siku. Tena hii anapookoka sasa hivi unatakiwa uwe una frequency mara nyingi, mtembelee pale ulipomkuta. Au sema tukutane mahali fulani, tukutane kanisani, tukutane wapi? Yaani nia ni mkutane, mkutane. Physical presence. Tumeelewana watu wa Mungu? Pointi ya pili, mawasiliano ya simu. Sasa kwa sababu tuko kwenye teknolojia, inabidi tuizungumze hiyo. Ingekuwa kipindi cha kina Petro wasingesema hii, wangeishia hiyo ya kwanza. Mawasiliano ya simu. Sasa hii ni njia nzuri kwa sababu inafanya kazi wakati wowote, umbali wowote. Mimi nilivyokuwa nimeenda kusoma huu mwaka Rwanda, kuna mtu sasa nilimshuhudia kwenye hizi habari za Jumamosi hapa za kanisa. Sasa nikasema nitamfikiaje kwa sababu hana WhatsApp. Kwa sababu nikiwa mbali naweza kuwasiliana na mtu na WhatsApp. Kwa hiyo nikabidi nimtafute kijana mmoja, alikuwa nani? Kuna kiongozi wa mashujaa nilimtafuta, nikamwambia nakutumia namba ya huyu mtu, naomba ufanye naye mawasiliano aje mkutane kanisani, kwa sababu alikuwa anakuja kanisani. Sasa nikafikiri kwamba huyu mtu atakuwa ameacha kuja kanisani. Nikamtafuta kiongozi mmoja wa mashujaa, nikampa hiyo namba, mtafute mtu huyu, maana yake ni mwanafunzi wangu, hakikisha anakuja kanisani. Mawasiliano. Kwa hiyo faida ya mawasiliano ni kwamba wakati wowote, umbali wowote, na kile kitu ambacho Mungu atakuwa anakupa mstari fulani au message fulani, unamtumia. Ni kama vile mtu unavyoanzisha mahusiano na mtu, mawasiliano ndio yanatengeneza nguvu ya ule uhusiano. Kwa lazima ufanye haya mawasiliano mara kwa mara. Sasa ngoja niweke caution kidogo hapa. Inapokuwa mabinti umemshuhudia kijana wa kiume au kijana wa kiume umemshuhudia binti, lazima uwe professional. Kuna sentence moja ya Kiingereza inasema hivi, be professional yet friendly, or be friendly yet professional. Yaani kuwa rafiki tu lakini uko very professional. Kwamba ukiona kwamba sasa tunapomshuhudia, tunapoendelea kuwa na ukaribu na huyu mtu wa kumsaidia, kama vile uelekeo unataka kuwa sio ule wa Kristo, ni uelekeo sasa wa mahusiano mengine, basi inabidi niwe professional. Na nikiona inakuwa nzito, basi nimhamishe kwa mtu mwingine, mlete kwa Pastor Monyo, mlete kwa Hana, mwambie bana mtu huyu nimeanza kumconvert, naona sana yeye anataka kuniconvert, naomba nikukabidhi. Unaweza kusema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina libarikiwe. Fanya kazi ya Injili. Kama Mungu amekusudia kukupatia, atakupatia kwa namna yake. Tumeelewana vijana hapo eh? Kwa hiyo mawasiliano muhimu, kwa sababu mtu anaweza kuona mawasiliano akayachukulia isivyofaa. Chukulia vizuri, tuma message. Kuna miaka hapo nyuma mimi nilikuwa nimezitengeneza message zangu za mtu akishaokoka jinsi ya kumtumia. Kwa hiyo nilikuwa na message maalum. Ukiokoka tu kuna message nakutumia. Hongera kwa kuokoka, sasa Yesu ameingia moyoni mwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, la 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 la, fanya hivi na nayo. Nao message baada ya kutumia hiyo nitakutumia nini? Kwa hiyo nilikuwa na vimessage vyangu nimevipanga. Kwa hiyo mtu anapokuwa akishaokoka, nikishamtumia ile najua akiokoka mwingine nitafuata tena ile series. Inabadilikaga hapo katikati kutokana tu na mtu alivyo, labda hii nimesikia tena kitu kingine cha kumwambia nitamwambia. Lakini utengeneza message zako. Wewe umejifunza neno hapa kila siku. Unajua mafundisho ya kuukulia wokovu, yatumia hayo hayo. Unamtumia. Then umepata nafasi Jumamosi, unaenda sasa kutembea. Au sijui Ijumaa, au sijui Alhamisi, mnakutana naye kanisani. Unaendeleaje ndugu? Mungu akubariki sana. Na kila siku nilipokuwa nikimtembelea huyo kijana, tukimaliza tu lazima tufanye maombi. Hapo hapo dukani, ya dakika chache. Hivi Jumamosi iliyopita ndio yeye sasa nimeanza kumwambia anza kuomba. Kwa hiyo nilipomaliza anategemea kwamba nitamuombea, nikamwambia, hey, hebu mshukuru Mungu. Kwa hiyo sasa naanza kumtrain kuomba. Hebu mshukuru Mungu kwa kitu ulichofunza. Akaniangalia angalia akamwambia, wewe sema tu na Mungu. Akaomba hivyo hivyo, umeondoka. Kwa hiyo naanza kumtrain sasa naye kuanza kuomba. Kwa hiyo unamuombea, ambao ndio point ya tatu sasa. Ufuatiliaji ya tatu ni kumuombea. Ya kwanza physical presence, kumtembelea. Ya pili mawasiliano. Ya tatu kumuombea. Kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 5 mstari wa 17. Galatia 5. Oh, sio 5. 4:19. 4:19, samahani, 4:19. Inasema, vitoto vyangu ambavyo nawaonea utungu tena Mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Utungu wanaoonea hapo ni utungu wa kimaombi. Ana mzigo kwa kuwaombea wa Galatia. Simesema ni walikuwa wachanga kiroho. Anawaombea mpaka Kristo aumbike, apate shape fulani ndani mwao. Sasa hili tunamfahamu Paulo ni mtume mzito, lakini cheki wajibu wake aliokuwa nao. Hakudili tu na watu wakubwa na mafunuo, mpaka watoto wadogo amemuokoa, amemsaidia, anaanza kumuombea. Utamsikia kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18. Nilivyowatazama nimeona mna upendo, mna imani, lakini nimeona kuna vitu mnakosa. Nawaombea sana macho ya mioyo yenu yapate nuru, muweze kujua la kwanza tumaini la wito wenu jinsi ilivyo, muweze kujua nafasi yenu mlionao katika Kristo, muweze kujua nguvu za Mungu ndani mwenu, kwa sababu nimeona mna struggle nyinyi wa Efeso. Kwa kwenye maombi yangu binafsi siachi kuwakumbuka na kuwaombea ninyi wa Efeso. Kwa lazima umuombee huyo mtu, muombee, kwa sababu kuna mambo unatembea, utatuma message jamaa mzito. Kwa hayo unayapangua kwenye nini? Kwenye maombi. Kwa utajua sasa one of my prayer point ni kumwombea mwongofu mpya, ni kumwombea mwanafunzi wangu. Bwana, nakusihi kwa ajili ya huyu mtu, namkabidhi katika mikono yako na katika neno la neema yako liweze kumjenga na kumpa urithi pamoja na sisi watakatifu. Macho ya moyo wake yatiwe nuru, aweze kujua tumaini la wokovu ulivyo, asikate tamaa. Ninasi neema yako ya wokovu imfundishayo kukataa ubaya na tamaa za dunia ifanye kazi. Anasema kwa ajili yake mpaka Kristo aumbike. Yaani tutakuwa tukikutana hapa kwenye ibada, yaani kila mtu anafurahia kitu ambacho Mungu anafanya kwenye. Si unaona mimi ninapomfurahia kijana wangu. Sasa nisingemshuhudia ningekuwa na hata na ushuhuda kukuambia hapa. Kwa hiyo sehemu ya tatu ni kufanya maombi, kumfanyia maombi. Haleluya. Hiyo ndio njia ya tatu ya kumfuatilia. Haya, namba 4. Namba 4, kumkaribisha kanisani. Kumkaribisha kanisani, ibada za mara kwa mara. Sasa hiyo ni hatua nyingine. Kwa sababu unaweza ukafanikiwa mtu kumshuhudia ameokoka, ukamsaidia kweli akawa mfuasi anajifunza neno nini. Kuna wengine wanakuwa wepesi kuja hapa kanisani, kwa sababu ni muhimu sasa umlete kanisani apate mafundisho ya pamoja na ushirika na watakatifu wengine. Kwa hiyo jifunze kumpa mwaliko. Kama ulivyompa mwaliko wa kumpokea Kristo, unaona unamkaribisha sasa, karibu kanisani kwetu. Karibu na upate mafundisho. Kama ulivyoona mimi nimesaidika umeona mimi nimeweza kusaidia kwa kitu hichi, karibu na wewe upate hicho kitu. Ah bana, mimi niko hamna shida, sawa, Mungu akubariki. Siku nyingine tena karibu. Yaani usifikiri kwamba ni kitu cha siku moja, kwa sababu watu wanatofautiana. Haleluya. Kwa hiyo jifunze kufanya nini? Kumkaribisha kanisani. Hakuna mtu Mungu amemuita akue kivyake. Hamna. Wote lazima tukue katika, tujengwe katika mwili mmoja kama viungo. Ndio maana nasema msiache kukutanika pamoja. Kwa hiyo hii ina nguvu yake. Hii ya kukutanika pamoja ina nguvu yake. Hii hapa. Haleluya. Yes. Nilipokuwa kwenye hili jukumu hapo juzi Rwanda, kanisa nilikuwa naenda kutembelea wana praise nzuri sana. Ukikaa kwenye ibada ya kuabudu inakuwa nzuri, ibada ya maombi safi, ile ikija ibada ya neno haiko vizuri. Kwa hiyo ukikaa kwenye ibada, yani akishafika neno, yani hupati chochote. Kwa hiyo kuna siku nikaa nimerudi chuoni, kwa sababu ni Jumapili, kuna siku napata nafasi. Kana niuliza sana natakiwa niende kanisa gani? Mbona na sipati kitu ambacho naweza kujengeka? Lakini hilo ndo kanisa ambalo kwenye huo mji nipo wanahubiri Kinyarwanda na Kiingereza. Kwa hiyo hauwezi kwenda kanisa lingine. Ukienda lingine utakuwa tunakodoa macho kwa sababu huelewi lugha zao. Kwa lazima uende kwenye hilo kanisa kwenye huo mji ndio wanahubiri kikwao na kuna mtafsiri. Lakini neno chini. Lakini Mungu akanikumbusha mstari mmoja kwamba usiache kukutanika pamoja. Yaani pamoja kwamba neno hulifurahii, lakini ule ushirika tu wa watakatifu unakutia nguvu hapo. Vinginevyo utakutana na vitu yatakushusha chini. Kumbuka uko mbali kama kisiwa. Kwa nenda tu kanisani hata kama hujapata kitu, lakini ule ushirika kwenye ulimwengu wa roho una nguvu.
Ndio maana sisitiza, hakikisha unamleta ibadani. Hakikisha unamleta ibadani. Ni jambo mojawapo la kumfuatilia. Haleluya. Sawa, sasa katika kumfuatilia, hiyo nisema how, ni namna gani ya kumfuatilia? Ni vitu gani huwa unavisisitiza? Pointi ya mwisho sasa tumalizie hapo. Vitu vya kusisitiza wakati wa kumfuatilia. Vitu vya kusisitiza. Alafu tumalizie hapo. Vitu vya kusisitiza. Namba 1, ni vyema uwe pia unamjulia hali. Nimeandika hivyo hivyo. Mjulie hali. Vipi, habari ya leo, mambo yanaendaje, siku yako ilikuwaje? Hiyo pia uwe unaifanya. Usichukulie kama ni kitu hakina maana, kina maana. Jifunze kumjulia hali. Kwa sababu kuna wakati utakuta ina connection kubwa na ukuaji wako wa kiroho. Anapitia changamoto kubwa ya kifamilia, ana huzuni, kwa hiyo atakwambia bwana, labda mzee wangu amefariki. Unaanza kumsaidia hilo jambo hapo. Kwa hiyo lazima umjulie hali, yani ujue maendeleo yake tu ya kimaisha wakati wa kumfuatilia. Jambo la pili katika kumfuatilia la kusisitiza ni msisitizie juu ya usomaji wa neno na kufanya maombi. Kwa utakuwa unamfundisha wewe sawa mwanafunzi wako, lakini mfundishe naye jinsi ya kusoma neno na kufanya maombi. Mimi mara nyingi watu ambao wakiokoka mikononi mwangu napenda kuwafundisha kuanza kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile Injili. Hapo mwanzo kuwa na neno, uanze kujifunza. Naona kwa kinakuwa kizuri kwa kuwasaidia. Akimaliza hapo napenda kumpeleka kwenye waraka wa Yohana. Sianzi na vitabu kama hivi Hosea, Malaki. Atasoma pale atakuta hata kitu hakielewi yani. Ufunuo Yohana, nikaona mnyama anashuka kwenye bahari. Vitabu vyepesi ambavyo vinamfunua Kristo taratibu, havina shida. Kwa unamfundisha kusoma Biblia. Na unaposoma unamuuliza ulisoma nini? Kuna kitu umekielewa? Mimi nini ambacho umekipata? Una maswali gani? Ndio mazungumzo hayo sasa ya kukulia wokovu. Alafu baadaye sasa unamfundisha cha kwako. Alafu unamfundisha pia na kuomba, maombi nini, mazungumzo. Hicho hicho kidogo ulichonacho anza kuzungumza na Mungu. Mueleze. Kwa hiyo yani hilo ndo kanisa lako. Hatutakuwa tunagombea madhabahu hapa. Yaani wewe utakuwa una kazi kubwa ya kushughulika huko nje. Pointi ya tatu utachokuwa unakisisitiza wakati wa kufuatilia ni kuhusiana na kushiriki ibada na mafundisho. Kushiriki ibada na mafundisho. Yaani hilo iwe ni sehemu yako, ajenda. Kushiriki ibada na mafundisho. Kwa hiyo anaweza basi bwana, pale kanisani tuna mafundisho ya ukuaji wa wokovu kila Jumanne, sio nini. Kwa pamoja na wewe unamfanyia kivyako, lakini unamleta na hapa. Kama ratiba yake imeshindikana, basi wewe ndio unaifanya. Kama huyo kwangu hawezi kufanya kwa sababu yeye kazi anamaliza saa 3 usiku, hawezi. Kwa hiyo inabidi mimi ndio naenda kuifanya kwake. Kwa kama ratiba yake inaruhusu unamleta. Bwana, unaweza kupata muda saa ngapi asubuhi? Kuna mtendakazi pale. Unamuunganisha na mtendakazi. Unampigia simu, bwana kuna mtu wangu anakuja. Naomba msaidie. Alikuja leo, ufuatiliaji. Bible study, ibada ya Jumapili, seli, mpaka anachanganyia na sasa yeye mwenyewe anakuwa anaendelea. Mpaka ataanza kuuliza, mbona leo sijakuona kanisani? Ujue sasa jamaa limeshakuwa linajielewa. Pointi ya mwisho kwa leo katika kusisitiza, utaendelea kumsisitiza juu ya ustawi katika kumtumikia Mungu. Sasa hiyo haiwezi kuwa ya mwanzoni sana, lakini kwa sababu tunaongea mambo ya jumla, katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo anavyoendelea kukua, ase mtumishi, unaweza ukajiunga na kitu hichi au unajisikia kufanya kitu gani. Wale walikuwepo kambi tulifanya ile zoezi sana, kujua vijana wanafanya kitu gani kwenye makanisa wanaotoka. Kwa lazima kijana, sio niseme kijana, lazima Mkristo uwe una jambo ambalo unalifanya kwenye nyumba ya Bwana. Amen. Yaani uwe una jambo ambalo linakutambulisha, lina muhuri wako kwamba hili ni mimi. Nikitazama labda ni nguzo, mimi nahusika na kuisafisha hii nguzo kila Jumapili, au choo, au wakaribisha wageni, au kuombea, au, yani kuna kitu ambacho ndio utumishi wako. Usiwe jumla jumla kwamba mimi namtumikia Mungu kwa chochote. Hakuna chochote. Chochote iwe ni ya ziada, lakini kuna area ambayo unaitumikia. Sasa hivyo unatakiwa pia nao uanze kumjenga na huyo mtu sawa. Akishaanza kuchanganyia, Kumtumikia Mungu, kushuhudia, kufanya kazi ya Bwana katika kanisa. Naomba tusimame.